Holiness TV, Injili popote.
Bwana awabariki sana. Tutakuwa na ujumbe ambao Bwana ameweka ndani yangu unasema kushughulikia mbinu anazotumia adui kuharibu hatima yako. Kushughulikia mbinu anazotumia adui kuharibu hatima yako. Na ujumbe huu umetokana na andiko la Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Andiko la Yeremia sura ile ya 2 na mstari wa 21, nitasema kama ilivyoandikwa: nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Narudia, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Tutazame pia andiko la Zaburi 39 mstari ule wa 4. Zaburi 39 mstari ule wa 4 anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tarudia, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Huyu ni mwandishi wa kitabu cha Zaburi anaitwa Daudi. Alitamani sana kujua mwisho wake, alitamani sana kujua hatima yake, alitamani kujua jinsi anavyomaliza au atakavyomaliza. Na katika somo hili tutaona mambo kadha wa kadha, maana ni somo ambalo linatutazamisha kwa habari ya hatima, kwa habari ya ukamilifu, kwa habari ya kufika kwenye eneo lile ambalo tulitarajia au matarajio yetu kuona yanatimia. Na kwa wakati huu ambao Bwana ametubariki, ni wakati wa majira ya mwisho wa mwaka, na tunaelekea kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha majilio pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba ni somo ambalo linatembea katika wakati wetu, na nikutie moyo mpendwa kwamba ukifuatana na mimi, ninaamini ya kwamba Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nirudie tu kusema tutaangalia sana kwa habari ya kushughulikia mbinu anazotumia adui kuharibu hatima yako. Katika utangulizi wa ujumbe huu, nataka nikutazamishe mambo kadhaa hapa kutokana na wakati wetu. Kwenye utangulizi huu, tutaangalia mtazamo wa adui, mtazamo wa adui, mtazamo wa adui. Na mtazamo wa adui uko hapa, uko kwenye kugeuza uhalisia wa hatima yako. Adui wakati mwingine anaweza akatageti kuharibu hatima yako, na ni mambo ambayo yanasibu watu wengi. Unaweza ukaanza biashara vizuri, ukafanya mambo yako vizuri, lakini kwenye hatima yako adui akaachilia mashambulizi na akaharibu hatima. Ni wengi sana wamekumbwa na shida hii katika eneo hili. Na utaona anasema, nami nalikuwa nimekupanda, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Huyu ndugu alikuwa ameandaa shamba lake vizuri na akaliwekea samadi vizuri na akatengeneza mazingira mazuri kabisa, na akapanda mbegu zake ambazo alikuwa anatazamia kupanda, akiwa na uhakika ni majira yake, akiwa na uhakika kabisa kwamba kwa majira yale atapata mazao, atapata matunda anayoyatarajia. Na kwa kweli kutokana na maandalizi yake, kitu ambacho kinatokea hapa, anasema umegeukaje basi kuwa mche usiofaa? Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Naomba urudie maneno haya, umegeukaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba adui alishambulia hatima ya mkulima huyu, alishambulia hatima, na wakati anaandaa shamba adui hakupigana naye. Wakati anapanda mbegu zake adui hakupigana naye. Adui alikuwa ametarget kwenye eneo la hatima, Unaweza ukaanzisha jambo lako, biashara yako, mradi wako, adui asiweke kipingamizi, lakini akatargeti kwenye hatima. Ndio maana nataka utembee na mimi kwa wiki hii. Anasema tutashughulikia mbinu anazotumia adui kuharibu hatima yako, na kila jambo unalolianzisha lazima lifike mwisho wako kwa jina la Yesu. Kama kuna mambo yalikuwa yanakwama mwishoni, kuna malengo yako yalikuwa yatokei, kuna mambo ulikuwa unayapanga hayatimii, ndani ya wiki hii tutakuonesha mbinu. Kuna mbinu Bwana ataziachilia kwenye madhabahu hii. Ninaamini ya kwamba Bwana atakufungua na atakusaidia, na kila jambo unaloanzisha lazima litazaa matunda katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mtazamo wa kwanza utaona neno kugeuza uhalisia wa hatima yako. Kugeuza uhalisia wa hatima yako. Kwenye neno kugeuzwa uhalisia wa hatima yako, maana yake adui anafuatilia kuharibu mwisho wako, kuharibu mwisho wako au kuharibu matunda ya kila mbegu ulizopanda, kuharibu matunda ya kila mbegu ulizopanda. Na naomba tutazame katika Luka sura ya 8, Luka sura ile ya 8 na mstari wa 26 mpaka 39. Luka sura ile ya 8. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka sura ile ya 8. Luka sura ile ya 8 mstari ule wa 26 mpaka 39. Anasema Luka sura ile ya 8, anasema wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala kukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kutupwa na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lilotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari utaona ni habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Wagerasi. Huyu ndugu alikuwa ni miongoni mwa familia kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona alivamiwa na mapepo, yale mapepo yakampeleka makaburini katika jangwa. Biblia inasema kwamba aliishi huko na alikuwa katika mazingira magumu sana, na mazingira yale yalikuwa ni mazingira yasiyo rafiki, mazingira ambayo ni ya taabu, mazingira ambayo ni ya shida sana. Ukitazama target ya adui ilikuwa ni kuharibu hatima yake. Hatima ya huyu ndugu ilikuwa ni hatima kubwa ya utumishi mkubwa, na ndio maana ukifuatilia habari hizi utaona Yesu alikwenda kule kwa ajili yake. Ukisoma katika mistari ya mwisho, mistari ile ya mwisho, utaona jinsi ambavyo Yesu alimhudumia, na baada ya kumhudumia akawa vizuri kabisa. Angalia mstari ule wa 35, anasema watu wakatoka kwenda kuliona lilotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu alikutendea. Akaenda zake akihubiri. Sema akihubiri. Akihubiri katika mji wote.
Yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ajabu hapa nalotaka ulitazame ni kwenye mstari wa 30. Baada ya kuponywa, wale watu wa mji ule walipata hofu kuu na wakashangazwa na jambo lile, wakaogopa sana, wakamsihi Yesu aondoke kwenye ile mipaka. Na huyu ndugu aliyefunguliwa akatamani kutembea na Yesu. Yesu akamwambia, rudi nyumbani kwako, rudi kwenu, kaeleze mambo ambayo Mungu amekutendea, kahubiri Injili. Ina maana ndani ya huyu ndugu kulikuwa na utumishi mkubwa sana. Ndani yake kulikuwa na hatima ya kufungua watu wengi. Ndani yake kulikuwa na hatima kubwa ya kutembea katika viwango vya utumishi mkubwa sana. Na shetani alikuwa ameshughulika na hatima yake. Shetani hakumzuia kuishi, alimpa nafasi ya kuishi, lakini alikuwa ametarget hatima yake, kuvuruga hatima. Na ujumbe unasema kushughulikia mbinu anazozitumia adui kuharibu hatima yako. Na mara kadhaa tunaweza tukawa na nafasi ya kuanzisha mambo kadhaa, na Ibilisi akapigana na sisi mwanzo wa safari au katikati ya safari na tukamshinda, lakini akatarget pia mwisho wa safari. Na nachotaka utazame ni kwenye eneo la hatima, kwenye eneo la kuvuna, kwenye eneo la kupata matokeo au kufurahia matunda ya mbegu ulizopanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, tutakuwa tunatazama habari za hatima kwa wiki hii, na utaona jinsi ambavyo shetani alikuwa ametarget kugeuza maisha ya huyu ndugu. Huyu ndugu alikuwa anaishi jangwani, tena makaburini. Walitafuta namna ya kumsaidia wakashindwa, na zile pepo au wale pepo walimkimbiza kwenda kuishi mbali na watu. Akaishi kwa tabu, akaishi kwa dhiki, na hakuwa na maisha ya furaha katika nyakati zote alizoishi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye alikuwa ametarget kila hatima yake ipate kuishi, ipate kutimia, ipate kudhihirika, ipate kuonekana, ipate kuachiliwa katika nchi ile. Maombi yangu ni kwamba Mungu akupe uwezo wa kufika kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Kama kuna mambo yamekwama, kuna mambo yalikwama, kuna mambo yaliharibika, kuna mambo uliyapanga hapo mwanzo wa mwaka unaona hayakutimia. Umekuwa ni mtu wa kupanga mipango haifiki mwisho. Umekuwa ni mtu wa kupanda mbegu hauoni matunda yake. Mungu akupe neema ya kufika kwenye hatima kila eneo kwa jina la Yesu. Kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya elimu, kwa habari ya biashara, kama kuna mambo yanakuwa yanakwama, yanaharibika, Mungu akupe neema katika jina la Yesu ya kufika kwenye hatima yako. Kwa hiyo utaona kuna neno kugeuzwa uhalisia, kugeuzwa. Na shetani anaweza asivuruge safari yako ila akageuza hatima yako. Na ndio maana tumetazama mfano wa kwanza kutokea katika Luka sura ya 8:26 mpaka 39. Na tutazame jambo la pili. Jambo la pili, kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu. Sema kuwa mche usiofaa. Kutokana na andiko lililobeba ujumbe wetu, andiko ambalo limebeba ujumbe wetu ni Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Anasema, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mtazamo wa pili ambao nataka tuangalie ni kuwa mche usiofaa. Adui aliugeuza huu mche ukawa mche usiofaa machoni pa mkulima. Yaani aliupanda huu mche ukiwa mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Kilichotokea, hakuzuia ule mche usiote au usichipuke, hakumzuia mpandaji asipande. Lakini alichokifanya kitu cha pili, aliugeuza ule mche ukawa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pa mkulima. Maana yake kama ni biashara, ikawa ni biashara ambayo haipati wateja wengi. Ni biashara ina bidhaa, ina frame, iko kwenye eneo zuri, lakini wengine ndio wanauza, wengine ndio wanapata wateja. Ni ndoa, lakini kwa kweli hamna furaha, hakuna watoto. Watoto wapo, lakini tabia zao haziwaridhishi wazazi. Yaani inakuwa ni mche usiofaa machoni pa wahusika. Kama ni mifugo unayo, lakini ile mifugo badala iongezeke haiongezeki. Badala ya mifugo istawi, ioneshe kushamiri, ioneshe kupendeza machoni pa mfugaji, imekuwa ni tatizo. Maana yake kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona huu ni mtazamo wa pili ambao Mungu anatutazamisha kutokea kwenye engo hiyo kwamba kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu. Na kuna watu wengi wanayo maisha. Alitamani kuwa na ndoa, amepata ndoa, shetani akuzuia kwenye hilo eneo, akapata mume, akapata mke, na badala yake ile ndoa aliyokuwa anaitarajia imekuwa mche usiofaa. Shetani anaweza akakuruhusu ukawa na biashara, asikuzuie kwenye eneo hilo, lakini ile biashara ikawa mche usiofaa. Kuna mambo yanatokea, maanake akavuruga hali ya matarajio ya mkulima huyu. Anasema umegeukaje na badala yake umekuwa mche usiofaa unaitwa mzabibu mwitu. Ulikuwa ni mzabibu mwema, sasa ukawa mzabibu mwitu. Ilikuwa ni ndoa nzuri iliyobarikiwa, sasa ikawa ni ndoano. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni mahusiano mazuri ya baraka, tena unatazamia kuishi na mume wako au mke wako kwa amani. Sasa imekuwa ni mtihani, imekuwa ni jaribu, imekuwa ni tatizo, imezaa magonjwa, imezaa hofu, imezaa pressure. Watu wengi wamekumbwa na matatizo ya kiafya kutokana na mambo haya. Yaani alichokuwa anakitarajia na kipenda kimekuwa mzabibu mwitu machoni pa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tutaangalia mambo hayo na tutaomba Mungu atakuponya kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Naomba tuangalie pia kutokea hapa Luka sura ya 13, Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka 9. Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka 9. Nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Sema asipate. Asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Mantiki yangu ni kwenye mstari wa 7. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka mitatu hii naja. Sema miaka mitatu. Miaka mitatu anaenda anatazama kuona kama kuna matunda. Aliandaa shamba huyu mpendwa, akapanda mbegu ya mzabibu, akaweka na mkulima kwenye shamba, anamlipa mshahara, anampa chakula, amempa maeneo na sehemu ya kupumzika. Miaka mitatu anakwenda anatazama kuona kama kuna matunda, badala yake haoni matunda. Na kitu kingine anachoongea hapa, anasema tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Miaka mitatu. Niwahi kutana na mama mmoja katika utumishi huu, ananiambia huu ni mwaka wa 10 hatujapata mtoto ndani ya ndoa, na mume wangu kabla hajanioa huko nyuma aliwahi kuwa na mahusiano na mtu na akapata mtoto, lakini tulipoingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, tukawa na ndoa nzuri, sherehe nzuri na tunaishi vizuri. Miaka 10 sasa, huu mwaka wa 10. Na wakati ananiambia, anaeleza kwa huzuni, mwaka wa 10, ina maana ndani yake alichokuwa anakitarajia kimeanza kupotea, ile furaha imeanza kuondoka. Sasa anasema naja, ni miaka mitatu sasa naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Anasema ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Jambo la pili ambalo nataka uone kwenye andiko hili, anasema mbona hata nchi unaiharibu? Maana yake ule mti umeanza kuharibu nchi, umeanza kuleta madhara. Maana yake ule mche umekuwa mzabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo shetani anaweza asiyaondoe, asipigane yaondoe kwenye maisha yako, lakini akayaacha yakawepo Mwitu. Kuna mambo mengi ambayo yamegeuzwa katika ulimwengu wa roho. Yale mambo ambayo ulikuwa unayatazamia unayafurahia kwa watoto. Kuna familia kadhaa unakuta mzazi wakati anapata mtoto alifurahi akashangilia, yule mtoto amegeuka kuwa mche usiofaa katika ukuaji wake, imekuwa ni shida, akamatiki, hatulii nyumbani, hasababishi baraka kwenye familia. Wazazi wakishauriana, wakikaa pembeni, wanashauriana, wasikia wanaongea, anasema huyu kijana hatukutarajia awe hivi, huyu binti hatukutarajia awe hivi. Angalia sasa tunapita kwenye shida kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu ya kushinda kila mbinu ambazo adui anazitumia kuharibu hatima yako kwa jina la Yesu. Naomba tuangalie pia Mathayo 7:19. Mathayo 7:19. Mathayo 7:19. Na kutazamisha, tuko kwenye utangulizi wa ujumbe wetu. Ujumbe wetu unasema kushughulikia mbinu anazozitumia adui kuharibu hatima yako. Na ujumbe huu umetokana na Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Kushughulikia mbinu anazozitumia adui kuharibu hatima yako. Na ujumbe huu umetokana na Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Katika Mathayo 7:19, Mathayo 7:19, nataka nikuoneshe tu mtazamo mwingine hapa watatu. Tuliona mtazamo wa kwanza ni kugeuza uhalisia. Kwenye kipengele hiki cha utangulizi tunaangalia mitazamo kadhaa ya adui, kugeuza uhalisia wa hatima yako. Lakini mtazamo wa pili, kukua mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pako. Yaani kile kitu ulichokuwa unatarajia kilete matunda kinaonekana kibaya machoni pako. Anakifanya kionekane hakifai machoni pako. Kama ni kazi, unaanza kuiona haifai machoni pako. Ni kweli ina mshahara, lakini inakuwa ni mzigo katika maisha yako. Kama ni biashara, inaanza kuonekana haifai, imekuwa mzabibu mwitu machoni pako. Nataka nikuoneshe mtazamo mwingine hapa kutokea Mathayo 7:19. Mtazamo mwingine anakuwa amekusudia, anasema kwenye Mathayo 7:19, anasema kila mti usiozaa tunda zuri, sema tunda zuri. Rudia tena. Anasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Manake mtazamo mwingine hapa, ule mti utazaa matunda lakini sio